Gari kubwa ndo sasa unakuta mtu anaona mwenzake kuna maji alafu anasema yeye anakimbia, anakuja kwenye gari kuliko kukimbia maji. Wakati mwingine analazimika kukimbia. Sasa lazima tustamiliane. Karibu Sheikh Salum.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukianza na hili Bwana Bakari la barabara.
Naam.
Unajua wakati mwingine watu wanatakiwa wajengewe uelewa. Hizi barabara zinajengwa kwa ajili ya wote, hazijengwi kwa ajili ya watu maalum. Ndio hasa mantiki ya barabara duniani.
Naam.
Ingawa katika nchi ambazo zimeendelea sana wanatengeneza barabara maalum hizi za kupita magari makubwa, hili eneo la kupita mapikipiki, hili eneo la na wapanda baskeli, hili ni eneo la kupita watembeaji kwa miguu, hili ni eneo la kupita private cars au gari ndogo ndogo. Wanatengeneza wakishafika katika maendeleo makubwa. Na nayo vile vile ina sheria zake na changamoto zake. Lakini hili la kwetu sisi hapa ni kwamba barabara inatumiwa na wote, mtembeaji wa miguu, mpanda baskeli, aliyepanda hata gari la ng'ombe, gari la punda anatembea hapo hapo.
Ndio.
Watoto wadogo wanatembea hapo hapo, watu wazima wanatembea hapo hapo, magari makubwa yanatembea hapo hapo, magari madogo yanatembea hapo hapo. Sasa kama hujazingatia haki za wengine katika utembeaji na uwezo wao wa kutembea pale, unaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Leo asubuhi mimi wakati nakuja huku tumepata namna fulani kama ya ajali hivi, kwa sababu mwenye Vespa kapakia mke wake, au tunavyoamini, lakini kapakia mwanamke tuseme.
Ndio.
Sasa anakuja naye anavuka, na njia ndo zinatengenezwa hivi sasa katika baadhi ya maeneo, hasa upande huu wa Kwerekwe na wapi. Tunavuka sisi na gari na yeye anakatisha pale kwa kulazimisha, na njia ni moja tu. Akaja yeye akaigonga gari mbele, maana angalau ingekuwa gari imemgonga yeye kwa nyuma tungesema hili ni tatizo. Kaja yeye kaigonga gari kwa mbele, na yule mwanamke ameanguka.
Da.
Sisi tukaamini kwamba ameumia huyu mwanamke, tukabidi twende naye kwanza hospitali. Lakini bahati nzuri hatukupata taarifa za mbaya pale hospitali na nini, tumeliacha lile linaendelea katika namna nyingine ya maelewano. Lakini tunasema tunayo changamoto kubwa sana hivi sasa ya barabara na matumizi ya barabara. Kwa hivyo tunatanabaisha watu hasa katika hali kama hizi za mvua kali, breki zenyewe kukamata kwake kuna mashaka, Na njia nyingine ndo zimechimbika, nyingine zinatengenezwa.
Naam.
Basi watu wazisete akili zao vizuri, wajue tuko katika mazingira gani. Inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini na sisi tujitahidi.
Ndio tunasema tustamiliane, tuchukuliane. Nakumbuka Sheikh Salum zamani, umri wetu sisi, maana sio zamani ya hivyo, zile gari kwenye vioo zilikuwa zinaandikwa imeangaliwa na polisi, halafu inakuja barabara ni ya watu wote, nasi kwa ajili ya gari tu.
Ndio. Naona kazi
Inawezekana kuepusha ajali, timiza wajibu wako. Nakumbuka.
ilikuwa kama ilani hiyo. Sasa ipo haja basi ya kurudisha mambo kama yale, japo kwa si kwa mtindo ule, lakini lazima tuwatanabaishe watu.
Naam.
Sasa
Msikilizaji, namba zetu za simu ni zile zile 0773909909, na ujumbe mfupi ni 0773909909. Mimi jina langu ni Bakari Masudi, ndiye ambaye naongoza kipindi hiki tukiwa na Sheikh Salum Msabah. Katika laini ya simu, assalamu alaikum na habari ya asubuhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Tunashukuru bwana. Mwenzetu nani bwana na uko wapi?
Mimi naitwa Nasir Muhammad, natokea Daraja Bovu.
Bwana Nasoro kutoka Daraja Bovu, karibu.
Sasa na maswali mawili. Swali la kwanza, katika aya 38 ya sura ya Yasin kuna ile aya inasema kwamba washamsu tajri li mustaqarrin laha, yani kwamba jua linatembea katika njia yake, lakini ukiangalia ukiona sayansi unasema jua limetulia, lakini sayari nyingine ndio zinazunguka. Sasa ilikuwa tunaomba shekhe hapo atupe clarification, nasema manake ya mambo yako vipi?
Asante sana Bwana Nasoro.
Sasa swali la pili, nataka kauli kutoka Sheikh Saba hapo katika yale masuala ya ile Masihi Dajjal. Kwamba kutakuja Masihi Dajjal au hatakuja, maanake katika madhehebu ya Uislamu wanatofautiana katika hili swala. Yeye anasema atashuka, yeye hatoshuka. Sasa ni hayo mawili.
Asante sana bwana.
Sasa
Katika laini ya simu, hello. Msikilizaji katika line, hello. Haya, ndio tumpe tutizame pande mwingine huu katika line. Hello. Hello.
na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwenzetu nani bwana na uko wapi?
Mimi naitwa Azizi Ali wa Mkujini, Chake Chake Pemba.
Naam, bwana Azizi bin Ali, karibu.
Asante inshallah. Mimi nilikuwa nauliza kwamba sisi tuna viapo maalum ambavyo tunatakiwa tuape tukinasibisha jina la Mwenyezi Mungu. Nafikiria hivyo viapo ambavyo tunatakiwa tuape vya billahi wa tallahi. Sasa kuna kama hawa ambao ni wabunge mfano wawakilishi, marais, kwamba viapo anaapa naapa ya kwamba au naapa kwamba, je, hii kwamba ndio jina ambalo lilokusudiwa au ni kiapo kinathibiti kwamba na labda ni kiapo ni kweli kinathibiti, maanake hakuna jina la Mwenyezi Mungu linatajwa hapa. Sijui tumeeleweka.
Umeeleweka sana.
Inshallah, asante. Assalamu alaikum warahmatullah.
Asante. Katika laini ya simu, halo. Msikilizaji katika laini, halo. Halo.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwenzetu nani bwana na uko wapi?
Naam, naitwa Muhammad Juma, niko Mwera Sifa.
Bwana Muhammad, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa naulizia kuhusiana na habari ya maiti zetu za Kiislamu. Inakuwa anakufa kama anakufa. Sasa ile kaburini anakuwa anafukuliwa aidha upande mmoja au anawekwa pengine na ule, alafu wale wanaoingia, yuko mmoja huwa anasema bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Je, hii ni hadithi au ni maneno tumeyazoea? Au
Asante sana, tunashukuru bwana.
Ndo la kwanza, mawili tayari hayo ni mawili. Asante.
Mawili mawili hayo. Naam. Tumpe nafasi mwingine naye katika laini ya simu. Halo. Msikilizaji katika laini, halo. Tumie vizuri nafasi. Halo. Halo. Wa alaikum salam, habari ya saizi?
Nzuri, alhamdulillah, shukuru Mungu. Za huko?
Sisi wazima wa afya bwana. Mwenzetu nani na uko wapi nawe?
Naitwa Abdulkadir kutoka Bugini.
Bwana Abdul Kadir, karibu.
Haya, swali langu kwa Sheikh Saba nilikuwa nauliza hivi ni kuhusiana na hii misikiti ya siku hizi ambayo sio siku hizi, baadhi ambayo iko barabarani ambao inakuwa inajaa hususan kwa Ijumaa, unakuwa safu nyingine sasa zinakuwepo nje.
Naam.
Katika sala na ipelekea kwenye hususan kwenye sulta kwenye sasa kama rakaa ya pili ya mwisho unaenda ya kwanza unategemea mtakuja ya pili, hamkusikia takbira ya imamu ya takbira ya pili, mkasikia ile takbira, mkaja mkasikia takbira ya mwisho, mkaja zenu kukaa, lakini nyie mkategemea kwamba ilikuwa ni ya kwanza, lakini kumbe imamu ni takbira ya pili kwenye atahiyati. Je, baada ya pale imamu kutoa salamu, je, nyinyi mnatoka kufanyeje? Je, mwende kufanyeje?
Asante, tumekupata. Asante sana. Katika laini ya simu, halo. Msikilizaji katika line, halo. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya asubuhi. Nani mwenzetu na uko wapi? Dada.
Alaikum.
Karibu.
Haya, asante.
Nani jina lake?
Mwachuma Kame yuko Kikungwi huyu.
Haya.
Sasa mimi swala langu, endapo mimi nimeaminiwa na mtu nikamnunulia kitu, tuseme hususan kama tuseme kitanda kilichogharimu shilingi 200,000, akanipa mwenyewe 200,000, lakini kwenye safari mimi nimefika mimi nimerejea hadi nikakipata kwa 190,000.
Naam.
Hii shilingi 10,000 ndiyo hangaika kuichapachua. Hii ni haki yangu mimi, au nataka kuila au nimrejeshee mwenyewe yule aliyomtuma? Swala langu liko hapo.
Ni hilo tu
La heri.
Tumelielewa sana.
Haya, kila la heri.
Asante sana, wasalimie hapo.
Huyu dada yangu huyu anakaa Kikungwi na ni mjasiriamali huyu katika biashara za chaza pale pale Kikungu Kipinda pale, kuna kundi la kina mama pale wanauza uza, naye ni miongoni mwao pale, lakini pia ni mdau wetu wa siku nyingi naye.
Na yeye yumo.
Katika laini ya simu, halo. Lakini pale wamejengewa soko zuri pale, sijui lishafunguliwa. Halo. Katika line, halo. Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullah. Jali.
Tunashukuru bwana mwenzetu, nani na uko wapi?
Tunazungumza na Hamis Ali kutoka maeneo ya Mwambare.
Hamis bin Ali Mwambale, kaskazini huko eh?
Kaskazini, iko karibu na Nungwi.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa swali langu mimi ni kwamba kuna baadhi ya fidia kwa waliofunga, kuna kwamba kuna wengine hawafungi kwa makusudi. Je, hawa wasipofunga kwa makusudi na hali ya wakifa na wanadaiwa deni, sasa hawa fidia yao itakuwa ni vipi? Na hawakufunga kwa makusudi, kwa kwa hawana hawaumwi makusudi tu, wamekula Ramadhani alafu ikawafikia hadi wakifa na wanadaiwa deni ya saumu, sasa hawa watalipiwa vipi?
Kwa hiyo kwanza mpaka hiyo iwe kwamba kuna mtu labda mzee wake alikuwa na hiyo tabia akaona amfungie, lakini kama ikiwa yeye mwenyewe alikuwa hata hashughuliki, nani atashughulika ku lakini tumekuelewa. Tumekuelewa. Asante sana.
Ndio Bwana Bakari, kwa sababu swali liwe lina kesi lile. Kama halina kesi utakuwa unazungumza nadharia ambayo utekelezaji wake mgumu sana.
Katika line, hello. Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Naongea na Habiba kutokea Kwembe Samaki.
Naam, Habiba, karibu.
Naomba nauliza swali moja. Kwa mfano mtu ushaolewa, baada ya kuolewa mumeo kakutelekeza miaka mingi, unampigia simu hakupokelei, anakata, na wewe ushaolewa ila huna mtoto.
Ndio.
Vipi, ndo talaka hajakuja pale, una lazima kuolewa tena au vipi? Naomba nijibie.
Sheikh Salim, tuweke sawa huyu?
Twende tumemuelewa.
Tumemwelewa.
Kauliza kihisia zaidi, lakini tumefahamu anakusudia.
Asante. Katika line, hello. Hello. Simu yetu ya mwisho katika awamu ya kwanza hii, kwa hiyo itumia vizuri nafasi. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenzetu bwana nani na uko wapi?
Haya, asante. Mimi naitwa Yusuf Sitwale wa Mwembe Kunda.
Naam, bwana Yusuf, punguza sauti ya redio yako.
Haya, inshallah. Shapunguza. Haya, masuala yangu haya ni mawili.
Naam.
Swala la kwanza kuhusiana na vitendo katika swala, kati ya kuinua mikono na kutoa labda shahada kuonyesha kidole, na hivi kuweka vidole vya matumbo wakati unakaa tahiyatu.
Ndio.
Siku hizi kwenye mitandao kunapita mambo mengi, unaambiwa hii rongi, hii sahihi, hii hivi, uweke hichi kidole lazima kikae hivi, ukiinua mikono vidole vya gumba lazima viandamane na masikio, na ukiweka shahada lazima ipatikane kama duara hivi. Sasa je, wakati unakosa hilo ndio linaweza kubatilisha sala au kuna mapungufu ya kitu unayapata?
Sawa sawa sana.
Nimefahamika swala. Na alafu na katika kuomba dua, kila mmoja maana wengine wanasema kunuti ile hawataki kuinua mikono kwa sababu hakuna usahihi wa wapi mikono unaiweka, unaiondoa mpaka kwenye masikio, unaipandisha juu ya kichwa au unaiweka kifuani, unaigandanisha.
Ndio.
Naomba ufafanuzi, na kama kuna hadithi itakuwa vizuri zaidi. Ni hayo.
Asante sana bwana, tunakushukuru. Asante. Naam, Sheikh Salim, tuanze.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Bwana Nasor Muhammad huyu wa daraja bovu ndio nafikiri leo mtu wa kwanza kupata kupokea simu yake.
Nami tufungulie.
Anasema katika suratu Yasin aya ya 38 kuna Maneno yanasema kwamba yanamaanisha au aya hiyo inamaanisha kuwa jua linazunguka au linatembea, haliko mahala pamoja, is not static yani. Lakini anasema sayansi inatuambia jua halizunguki. Kwa hivyo tunasemaje kuhusu maelezo ya wanasayansi na Qur'ani inavyosema katika aya ya 38 ya suratu Yasin ambayo inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim, na jua linazunguka kwa kituo chake, hilo ndio kadirio la mshindi asiyeshindwa mwenye ujuzi wote ambaye ni Mwenyezi Mungu. Jibu ni kwamba wanasayansi hao hao unaowasema kuwa wanasema jua halizunguki ndio hao hao ambao sasa wanakubali kuwa jua linazunguka. Na Qur'ani ilishasema wa kullum fi falakin yasbahun, na kila mmoja kwenye mduara wake linaogelea. Kwa hivyo sayansi yenyewe haikuwa na kauli moja. Kama unadhani kuwa bado wanasayansi wa sasa wanaendelea kuamini kuwa jua halizunguki, mimi nataka kukwambia kaji update, kajiweke sawa, nenda na wakati, kaangalie vizuri. Sasa wataalamu wa sayansi wa sasa wanakubali kuwa jua linafanyaje, linazunguka, na kwamba solar system yote, mfumo wa jua wote, solar system yote, the whole solar system inazunguka, haijatulia. Jua linazunguka, mwezi unazunguka, dunia inazunguka, na sayari nyingine zote, Saturn, Pluto, sijui Jupiter na nini unazozijua wewe, zote zinazunguka, kila moja kwa eneo lake la kuzunguka, hawala havigongani, havigongani kabisa, kila moja kinazunguka. Na hilo ndo ambalo tunalijua sisi. Lakini hata pale wanasayansi walipowahi kusema kuwa dunia, jua halizunguki, bado Qur'ani ilikuwa imekaa pale pale inasema jua linazunguka, na Waislamu walikuwa wanaamini hivyo kwamba jua linazunguka kama sayari nyingine zozote. Kwa hivyo hakuna mgongano wote ule. Rudi vizuri tu kaiangalia sayansi, kaji update kitaarifa, utaliweka sawa hilo. Halafu swali la pili alitaka kujua tuna maelezo gani kuhusu kitu kinachoitwa Masihu Dajjali. Tunasema zipo hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazosema kwamba kutatokea kiumbe atakayejulikana kwa jina hilo la Masihu Dajjali, kwa sababu Masihi manake ni mtu anayekuja kufuta au kupangusa. Inatokana na neno masaha katika lugha ya Kiarabu. Sasa masaha kwa Kiarabu maana yake pangusa au futa. Hata lile dasta lile au sponchi dodoki tunatumia kufuta kwenye ubao baada ya kuandika, linaitwa masaha au mimsaha kwa Kiarabu. Katika zote mbili wanatumia, wengine wanasema masaha, wengine wanasema mimsaha. Na kule kwenye Kiswahili ndo kuna ile mesaya, ndio ile masaha yake kufuta au kupangusa, ndio maana ya Masihi. Hata Nabii Isa ameitwa Masihi kwa sababu alikuja kuyafuta baadhi ya mambo yalikuwa huko nyuma kabla yake. Sasa hilo ndio maana neno Masihi. Lakini Dajjal katika Kiarabu cha ndani kabisa manake ni mtatanishi, mtata, hasomeki bwana Bakari, haeleweki. Huyo ndo Dajjal. Kwa hivyo Masihi Dajjal manake mfutaji, mtatanishi, anayekuja kufuta mambo na kuleta utatanishi. Na huyo atatokea katika zama za mwisho za ulimwengu kama ambavyo hadithi mbalimbali za Mtume sallam zimezungumza. Lakini tofauti iliyopo baina ya Waislamu juu ya kumtafsiri huyu Masihi Dajjali ni nani. Wengine wanasema kama zilipokuja baadhi ya hadithi uzito wake unazozaniwa kidogo kwamba atakuwa ni binadamu lakini atakuwa ni mkorofi. Na wengine wanasema atakuwa kiumbe maalum kaumbwa kwa namna yake ya kutisha na hivi na kila kitu. Na wengine wanasema hapana, itakuwa ni system tu, mfumo tu fulani unaoongozwa na watu kwa ajili ya kuja kubadilisha mambo. Kwa hivyo kikubwa tunachokisema sisi, tafsiri ya Masihi Dajjali ina mizozo mikubwa ndani ya wanazuoni wa Kiislamu. Lakini kwamba itatokea habari ya Masihi Dajjali, hilo halina mzozo mkubwa. Wengi wanakubaliana kwamba Masihi Dajjali atakuja, na wengi wamesimama kwamba atakuwa ni kiumbe Lakini atakuja, atakuwa ni mbabaishaji, atafanya mambo ya kiuchawi uchawi, wengine watadhani kuwa ni ya kimiujiza. Kuna sehemu atajitokeza kuwa kama mtu mwema, halafu kuna watu watakaompinga atawatesa, kwa hivyo watakaokuwa na imani dhaifu watamfata. Hili ndio kubwa ambalo linazungumzwa kuhusu Masihi Dajjal. Na wako waliokwenda wakasema hapana, kutakuja kuwepo mfumo ambao unaitwa mfumo wa Masihi Dajjal, ambao kazi yake kuwapotosha watu katika dini ya haki na kuwatia katika upotofu. Lakini hoja ya kwamba atatokea Masihi Dajjal inasimama pale pale. Tafsiri ya Masihi Dajjal ndio ambayo wanazuoni tunatofautiana. Na katika hili wewe ukishakuwa na imani ya jumla tu kwamba patatokea kitu kama hicho, ishatosha. Habari za kusema kutakuwa na hili na lile na moja na mbili na tatu, haya ni mambo ya kuachia zaidi wanazuoni katika ufafanuzi. Maanake ziko imani ambazo zinaaminiwa kwa ujumla tu na ziko imani ambazo zinaaminiwa kwa vipengele na vipengele na vipengele. Kwa mfano, wewe ukishakuamini kuwa kuna malaika na malaika hawa si wanawake wala si wanaume, hawazai wala hawazaliwi, kawaumba Mwenyezi Mungu kufanya kazi zake, basi ishakutosha hiyo imani yako kuhusu malaika. Sasa kwenda kwamba mkubwa wao Jibrili, alafu kuna Mikaili kazi yake, kuna Israeli kazi yake, kuna Israfili kazi yake, ule ufafanuzi ni taaluma zaidi. Lakini ukiamini imani ya ujumla ya malaika, basi umesalimika katika imani yako. Na hili la kusema kwamba kutakuwa na kitu kama hicho Masihi Dajjal huko mbele, kwa imani ya jumla utakuwa umeshapona katika imani yako. Juu ya ufafanuzi sasa, hayo ni masuala ambayo yanahitaji wanachuoni watolee ufafanuzi, na wewe utakaporidhika na hoja ndivyo utakavyofuata.
Tayib.
Kwa hiyo kuna jambo la pamoja na kuna jambo la kitaalamu. Ndio kama vile kusema kuwa kuna homa inaitwa malaria, basi ukishakujua hivyo wewe basi utajua namna jikinge kwa chandarua, kwa madawa. Lakini kwamba kuna mbu anaitwa Anopheles ambaye anazaliwa katika mazingira gani, sio anabeba vidudu wa kesi gani, akiingia kwenye damu anasababisha nini, na progress zote zile za homa na nini.
Hayo mpaka wewe unataka kusoma ndio utayafuatilia.
Kwa hivyo na mambo kama hayo pia yanapatikana kwa upande wetu sisi. Bwana Azizi Ali wa Pujini yeye anazungumzia viapo hivi vilivyowekwa kikatiba hivi vikoje.
Naam.
Tunasema hizi nchi zetu zinaongozwa katika jambo linaloitwa secular states, yani nchi ambazo haziongozwi na dini maalum. Nchi haziongozwi na dini maalum, haidhuru zinaheshimu dini zilizomo ndani ya nini, ndani ya nchi, lakini ile nchi yenyewe haiongozwi na dini maalum. Nyingi ya duniani ziko hivyo. Ingawa ukenda kwenye uchunguzi sana utakuta iko dini moja inapewa nguvu zaidi katika hiyo nchi, hata kama hiyo nchi inajitia kwamba ni secular state, nchi ambayo haiendi katika mifumo ya dini katika kuongoza, lakini unaweza kuona kwamba kuna mkono wa dini fulani una nguvu zaidi kuliko upande mwingine ndani ya hiyo nchi.
Mwingine
Nchi nyingi ziko namna hiyo. Sasa ikifika hapo, tunachosema wakati wa kuapa kwenye viapo vya kiserikali, kila mtu anakwenda pale na imani yake. Serikali inaondoa imani. Ukija kama Muislamu utaapishwa Kiislamu, ukija kama Mkristo utaapishwa Kikristo, ukija kama Mbuda utatafuta utaratibu wa kukuapisha. Umekuja pale huamini dini yoyote, utaapishwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hivyo wametengeneza pale mifumo tu ya kukuapisha we, lakini viapo vile vinaweza kuwa hata si vya kidini. Kwa mfano katika dini yetu sisi ya Kiislamu, kiapo chetu hakiko katika kushika msahafu. Sisi kiapo chetu kiko kusema wallahi billahi tallahi, ndio kiapo chetu, na siko namna nyingine za kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa sifa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kusema kwamba unashika msahafu ndio umeapa, au unashika kitabu au katiba ndio umeapa, katika dini hatuna viapo vya namna ya namna hiyo.
hiyo
Lakini nchi imeamua kuweka utaratibu ule. Kwa hivyo wewe unapoikosea nchi itakuhukumu kwa kiapo kile cha nchi, sio kwa kiapo cha dini. Pale ulipokwenda kuapa wewe kwenye nchi kwa mujibu wa dini yako, lakini kwa kiapo cha nchi. Kwa hivyo pana kitu kama contradiction hivi ya kwamba nchi imetengeneza viapo vyake, lakini na dini na viapo vya. Sasa vile viapo vya nchi utakamatwa kwa makosa ya kinchi, huwezi kukamatwa kwa makosa ya kidini. Kwa mfano ukisema wallahi billahi tallahi mimi sijamuacha mke wangu, kwa dini hapo utakuwa umeapa. Umenifahamu? Hata kama hukushika msahafu.
msahafu
Na ukishika tu msahafu ukanyanyua hivi, alafu ukasema mimi fulani bin fulani naapa kwamba sijamuacha mke wangu, huku kwenye dini itakuwa hujaapa kwamba hujamuacha mkeo. Kwa sababu kwetu sisi sio kushika msahafu alafu ukasema naapa kwamba. Kwenye dini yetu ya Kiislamu, kama ni Muislamu bado useme wallahi billahi tallahi, au uqsimu billahi, uqsimu, naapa kwa Mwenyezi Mungu Allah, naapa kwa mwingi wa rehma Arrahmani, sifa yake umtaje Mwenyezi Mungu peke yake, ndio utakuwa umeapa. Ile ya kushika tu msahafu na kunyanyua hivi kwenye viapo vyetu vya kidini bila kumtaja Allah mwenyewe kwa majina yake, bado hujafanyaje? Hujaapa.
Kule sema na hapa kwamba, alafu mwisho Mungu nisaidie. Ule ni mfumo uliowekwa pale. Sasa kama ni mfumo uliowekwa pale, sisi tunasema utafanya kazi katika hilo eneo ambalo umewekwa. Lakini huku kwetu sisi kwenye dini utafanya kazi ule ambao umewekwa kidini. Na kwa sababu nchi hizi ni secular states, ni nchi ambazo haziongozwi kwa mifumo ya kidini, kwa hivyo ndivyo wanapoongoza wao kwa taratibu zao walivyokuwa wamewafikiana. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna sababu ya kuleta mgongano mwingine wowote. Kila mahala patumike kwa namna yake. Bwana Mohamed Juma huyu wa Mwera, Yeye anataka kujua nini?
Naam.
Tulimpata.
Maiti zile za Kiislamu, ule mfungo ambao anafungwa kabla ya kutiwa kaburini, kwanza iko rasmi, ndo maanake imeandikwa afungwe vile, afungwe vile.
Anazungumzia kipengele cha kuchanda sana, kuchana.
Halafu akisha kuingizwa, yeye kaingia kipengele cha pili, akisha kuingizwa kule kaburini ndo, lakini ana ule mfungo ule anofungwa ule, maanake kama ndo umeasisiwa vipi, asili yake uko vipi?
Ndio. Sanda katika Uislamu ina hoja kubwa mbili. Moja, vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya yeye kuwafanyia maiti waliokufa, maanake wako walikufa wakati yuko hai, na alivyofanyiwa yeye vile vile alivyokufa. Hiyo ni upande mmoja. Halafu upande wa pili, na yako mazoea yaliokuwa akifanyika wakati ule ya sanda, na yeye akayajua na kuyaridhia. Zote hizo zinakuwa ni sanda. Kwa hivyo kwa kifupi, sanda manake ni kumstiri mtu mwili wake wote katika maeneo ambayo kwake yeye ni uchi, hairuhusiwi kuonekana na watu wengine. Akishastirika vizuri, akenda akazikwa, tayari hiyo itakuwa ni sanda, na iwe ni tahiri safi basi. Lakini hizi taratibu za sanda tulizonazo nyingi ni zile za kurithi. Wako wanaovika sanda wakamvisha mtu na kilemba, wakamtengenezea na suruali ya mguu mmoja, wakaitia miguu yote miwili ndani ya mguu mmoja, yani inashonwa upande mmoja, tunakuwa kama mfuko, inaingizwa yote, halafu anatengenezewa na kanzu vile vile, lakini kanzu inakuwa kama, utakumbuka zile zilizokuja wakati mpaka sasa nafikiri kwenye timu za mpira wanapofanya mazoezi wanavaa vile vikoti vile. Unavijua vikoti, hata vikoti vya walinzi hivi, imetobolewa shingoni na sehemu ya kupenyeza tu kwenye mikono, na humu inafungwa kamba.
Ndio.
Wengine wanamtengenezea kanzu kama vile, wanamtengenezea suruali ya mguu mmoja, wanamvisha na kilemba. Halafu ziko tradition hizo, lakini zote Uislamu umezikubali taratibu hizo.
Ndio.
Na ziko zetu sisi ndio za wanasema tunamfunga kama pipi. Tunamzonga zonga na nini namna yake yale matatu majamvi tunaita, namna kukunja na kutia vitanga na nini. Zote hizi ni taratibu na zote zimekubalika, kwa sababu jambo la msingi ni kuustiri mwili wa mtu aliyekufa, asiwe anakashifika katika hatua zote zile za kwenda kusaliwa na kwenda kuzikwa mpaka anaingizwa kaburini. Kwa hivyo ya msingi ndio hayo. Kwa hivyo sanda zinaweza kuja katika aina tofauti na zote zinakubalika. Na lililopendelewa ni kitambaa cheupe ndio kinachopendelewa. Inafaa kwenye kitambaa chingine, lakini kama kipo cheupe haipendelewi kumweka katika kitambaa chingine, lakini anaweza vile vile katika kitambaa cha rangi nyingine. Kwa hivyo mambo ya sanda yana uvumilivu kidogo, mengine yana tamaduni za hapa na pale ambazo madhali hazijaenda kinyume na sheria zimeridhiwa. Kwa hivyo yote yanafaa, hata huu mfungo tunakwenda nao unaoitwa wapipi unafaa na mengine yote yanafaa, na hakuna haja ya kulazimisha. Na kipengele cha kusema inachanwa sanda upande wake wa kulia, jicho na shavu la upande wa kulia angalau vitagusa mchanga. Hii wameileta watu, wameiingiza watu baadaye. Haikuwa na msingi mkubwa sana wa kuchana sanda pale, lakini pia haijawa na kwamba labda ndani yake kuna dhambi, ukifanya vile itakuwa umeshaharibu kila kitu. Haliko hivyo jambo. Sasa wako ambao wanalikataa hawafanyi, na wako ambao wanalifanya. Sasa kama wewe unalifanya usigombane na asiyelifanya, na kama wewe hulifanyi usigombane na anayelifanya, kwa sababu haijafikia mahala pa kutengeneza ule uhasama. Ukiona hiki kwangu mimi ndio sawa sawa, basi endelea, hicho ni kitu kidogo sana. Ukiona hiki si sawa sawa, basi kiache. Lakini tusifike mahala tukajenga uhasama katika jambo ambalo si kubwa kiasi hicho. Hakuna aliyemkashifu maiti pale wala aliyemweka wazi akakaa utupu. Siku moja nilishuhudia ugomvi bwana, hakuna kuchana sanda hapa, watu wanataka kupigana karibu na kaburi. Nikamwambia jamani, kuna nini? Wenye maiti ndio wenye haki naye, wale wenye maiti ndio wenye msiba ndio wenye haki naye. Kama wameamua wao kuiochana upande huo kidogo sanda, wache wafanye. Kama wanaotaka kufanya hivyo si watu wa maiti, ni watu wengine, wasikilize watu wa maiti wenyewe wanasema nini.
Unasema nini?
Basi tukifika hapo tutakuwa tumemaliza lile Tatizo. Lakini kama ikiwa wewe si mwenye maiti halafu unataka kuingilia utaratibu wa wenye maiti tena katika jambo ambalo si la kusababisha dhambi au kukutoa kwenye utaratibu, mimi sijaona kama hicho ni kitu kikubwa kikubwa sana.
Utaratibu.
Kwa hivyo ala kula hali, lakini kuna watu wanapenda kukuza migogoro kuliko kwenda kwenye uhalisia wa mambo. Wallahu aalam. Nafikiri hilo tumefika mahala tumeelewana, eh? Halafu na ile kusema bismillahi wa ala millati rasulillah.
Naam.
Waislamu tunakubaliana sote kwamba kusema bismillahi ndio kuanza mambo yote hasa ya kiibada. Inaweza ikasemwa bismillahi rahmani rahim au ikaishia hapo hapo bismillahi, kama wakati wa kula ukisema bismillah na ukisema bismillahi rahmani rahim vile vile inakuwa sawa. Lakini kwenye kusoma Qur'ani lazima useme bismillahi rahmani rahim kwa ukamilifu wa ile aya. Kwa hivyo anayesema bismillah au anayesema bismillahi rahmani rahim, huyo hatuna tatizo naye. Sasa swala wa ala millati rasulillah, hii nyongeza ya wa ala millati rasulillah, kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii nyongeza ndo ambayo inaleta mzozo baina wanaoikubali na wanaoikataa. Kwa miaka mingi sana tumezoea sisi kuwasikia wanaozika waliotangulia wanasema bismillah wa ala millati rasulillah na kwa mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi sioni kama anayesema wa ala millati rasulillah kafanya jambo baya au kubwa kiasi cha kwamba tugombane. Wewe kama hutaki sema tu bismillah, usiseme wa ala millati rasulillah. Na yule sema bismillah wa ala millati rasulillah hakufanya jambo lolote lile lilokuwa, kwa sababu ile bismillah ndio jambo la msingi ameshasema. Na hapa si mahala pa kusoma Qur'ani wala si mahala pa kufanya ibada ya mtu binafsi. Ni jambo la ibada ya pamoja ya kumstiri mwenzetu. Kwa hivyo mimi sidhani kama inaleta tatizo lolote kwa anayesema wa ala millati rasulillah na asiyesema ala millati rasulillah.
Naam.
Sioni kama ni mgogoro, kwa sababu nalo si neno baya kusema kwa utaratibu aliouweka Mtume salam ndio tunakuzika, halijawa tatizo lolote, eh?
Tayib.
Haya. Alafu lakini tena unajua kuna watu wengine Bwana Bakari, tunasema katika spectrum of attitudes. Ukisoma katika political science na mambo ya psychology na nini, kuna kitu kinaitwa spectrum of attitudes, mtandao wa misimamo. Sasa kuna watu wanaitwa conservative, kuna watu wanaitwa radical, kuna watu wanaitwa liberal. Sasa wale conservative ni watu ambao wanataka siku zote mambo yabaki vile vile kama yalivyokuwa muda wote. Sasa kuna watu sasa wao ni radical, wanataka kitu kibadilike totally kutoka vile kilivyokuwa kikae chengine. Halafu kuna watu wako moderate katikati, wanasema yako ya kubadilika na yako ambayo hayabadiliki.
Hayabadiliki.
Sasa watu conservative ambao ni muhafidhina wanaona badiliko lolote lile linalokuja halifai, na wale waliokuwa radical wanasema kila kinachokuja kipya ndio bora kuliko kile cha zamani.
Cha zamani.
Sasa katika hali kama hiyo unakuta watu hawaelewani katika fikra, eh? Lakini vizuri kukaa na msimamo wa wastani kwamba yako ya zamani yanaendelea kubaki kama yalivyo na yako mengine yanaweza kubadilika yasibaki kama yalivyo. Ukenda hivyo kidogo unaweza ukafika mahala pazuri zaidi, lakini ndio mitazamo tunasema.
Tayib.
Aya, alafu Mwanchumu huyo nani ndio huyo?
Yeye huyu alizungumzia kuhusu kwa ufupi ni kwamba watu wanaosali mbali na imamu, maana yake alisema sala za nini wanaita hii misikiti ya barabarani, watu wengine wanasali mpaka barabarani,
Huyu bwana ni Abdul Qadir. Huyo ni bwana Abdul Qadir sasa. Wa wapi? Wa Mbuzini au?
Wambuzini.
Ndio, sawa sawa, nilikaribia kumruka na.
Naam.
Bwana Abdul Qadir wa Mbuzini yeye. Yeye anazungumzia kuwa katoa kesi lakini hapa kwamba msikiti umejaa, watu wengine wamesali nje. Tuseme kuna watu ikisaliwa Ijumaa au Idi njia zinafungwa baadhi ya njia.
Ndio.
Sasa wakati imamu anatoa salamu wao hawakusikia ile, au wakati anakwenda kwenye takbira sijida ya pili wao hawakuisikia, wakaganda muda mrefu pale mpaka alipotoa salamu ndipo alipokuja kukumbuka kwamba anamaliza tahiyatu tena itakuwa kishajibu sijida pili.
Alipo nini ya pili, wao ndo wakanyanyuka, kumbe wamekwenda moja, ikabidi wakaya tahiyatu.
Sisi tunachosema kwenye upande wa sijida, kesi yote itakayokuwa tulijibu kwa ujumla wake ili tuweze kumkava yeye na mwingine yoyote anayeweza kuuliza swali kama hili, kwamba sijida zile mbili ni kitu kimoja, inseparable, hazigawiki zile, hazitenganishiki.
Ndio.
Zile sijida mbili ni kitu, na ndio maana ukenda moja bila moja haisihi.
Kimoja.
Lazima uzifanye zote mbili.
Mbili.
Sasa ikiwa hivyo ndivyo, unapokwenda sijida ya kwanza na imamu halafu ukarudi, kwa mfano ulikuwa unategemea bomba we, umeme ukakatika, unatakiwa ukadirie tu kwa kiwango hiki, naamini imamu kesha sijidi sijida ya pili, halafu wewe uende. Si tatizo, kwa sababu ile ya kwanza mlishakwenda pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo hii ya pili haitegemewi sana kwamba utamtangulia, kama unalo kadirio kidogo tu la kichwani mwako, kwa sababu pale hakai ni sekunde, haifiki dakika moja katika kile kikao chake kile baina sijida taini.
Cha
Kwa hivyo kikadirie, tukishakadiria ukaona sasa hichi hapa itakuwa kesha sujudu, na weka sujudu, sio unasubiri mpaka usikie tena takbira. Ikishakuwa pana tatizo la mawasiliano, we kadiria tu kwa muda huu atakuwa kisujudu, ukasujudu, halafu nawe sujudu sijida yako inapotosha, halafu urudi, kwa sababu kama ulipata sijida moja na imam, ile sijida ya pili ni sawa sawa tu kwamba umeipata ikiwa utakwenda, hata kama mtatofautiana kiasi fulani na imam, kwa sababu zile sijida mbili ni kitu hiki kimoja, zinakwenda kwa pamoja zile.
kimoja
Kwa hivyo ala kuli hali pana kosa la kiufundi na kitaaluma hapo, kwamba walitakiwa wakadirie tu muda kidogo. Kwa sasa sema imamu atakuwa kesha kwenda sijida pili na wende sijida pili, halafu akimaliza sijida pili warudi zao wakae kitako, wasome tahiyatu, wasubiri salamu ya imamu. Lakini kusubiri takbira ya imamu mpaka anakuja kutoa salamu, maanake muda mrefu sana umekaa hapo unakadiria tu, bado hajasujudu huyo, itakuwa kwa kweli wamejichelewesha bila sababu ya msingi.
ya msingi. Sasa labda kaongeza kwa mfano ndio imetokezea, mmerudi pale mnamkuta imamu yuko atahiyatu, kwa hiyo mnakwenda naye kwenye atahiyatu, anatoa salamu, nyie mnafanya nini?
Na mnasujudu kwanza ile sijida yenu mliokosa, alafu ndo mnatoa salamu.
Hujui sasa, ndo kama hivyo, hujui kama usujudi kwanza tena ndo uendelee na nini.
Ndio basi ushaiharibu sala yako, itabidi uje usali tena. Kama ni Ijumaa uje usali ya dhuhuri.
Tayib.
Au kwa vyovyote vile itakiwa baada ya kukosa mawasiliano na imamu, wewe ungemaliza tu peke yako pia ingesihi.
Hii haina kama ile ufanye sijda tu sawa.
Wewe hukusahau ulikuwa unamsubiri imamu. Wewe hukusahau, kwa hivyo huna sijida tisawi, lakini ukichelewesha bila sababu za msingi, maanake uwe na sababu ya kukaa muda mrefu.
Sawa sawa. Ndio.
Kadiria ule muda, huwezi kukaa muda mrefu bila kusujudu. Kwa hiyo imamu gani aliyekaa muda wote mpaka tahiyatu hajasujudu tu mara ya pili?
Tayib.
Mkadirie tu kwamba hapa atakuwa kisujudu. Sasa ikitokea bahati mbaya kwamba umekadiria muda mdogo zaidi ikasujudu kabla yako, itakuwa imesameheka. Kumtangulia imamu kwa kitendo kimoja inasameheka.
Tayib.
Kwa hivyo hata kama itatokea wewe umesujudu kabla ya imamu wako, ile sijida ya pili, lakini ile sijida ya kwanza kisha sujudu yeye, basi ndio kama vile kwa mfano ulisujudu na imamu sijida ya kwanza, alafu ile ya pili ukenda wewe, kumbe imamu hajaja bado. Ukifika chini usirudi, msubiri tu pale pale, kwa sababu ile ni ya pili. Ile ya mwanzo ulishakwenda naye tofauti na ile ya kwanza.
Sawa sawa.
Kama ya kwanza ulikwenda alafu ya ajenda ndio utarudi ili uende naye, lakini kama ya pili wewe msubiri kule kule chini tena, kwa sababu ulishakaa kile kitako baina yake.
Tayib.
Kwa hivyo hakutakuwa na kosa lolote hapo insha Allah taala, ikiwa watu wamelifahamu swala hilo kwa namna hiyo ambayo tunizungumza, kwamba wasichukue muda mrefu wakadirie kwa imam sasa kesha sujudu.
Tumeielezea.
Na Bwana Bakari anatokea hayo. Wakati mwingine inatokea nini?
Inatokea.
Unajua siku moja ilitokea kesi moja Bwana Bakari. Huyu kaeleza, lakini sisi tumwambie mfano wa pili mzuri. Wanazungumza mambo yapo hawa.
Ndio.
Ilikuwa watu wanasali msikitini, alafu likapita gari kubwa katika yale magari ya maji ya taka, likawa limesimama muda mrefu linafyonza maji hapo, na lile sauti lako. Sasa watu wa upande huu wote wa madirisha haya, zogo lile kubwa ndio msikiti ulikuwa umeungwa banda la pembeni, hawamsikii kule imamu anasema nini wala anakwenda tu gani kwa zogo la hili gari hapa. Na lile gari limechukua kama dakika 5 nzima pale, alafu ndo likaondoka. Kwa hivyo hawa wanakwenda kwa kubahatisha tu kwamba tunakadiria sasa imamu atakuwa yuko hapa, tunakadiria sasa imamu atakuwa hapa, tunakadiria. Na ndio maana wasema kama mtafanya expansion, kutanua msikiti mkauongezea upande, lazima pawe pana madirisha mapana au mlango wa kiasi ambacho watu wa upande huu wanawaona wale watu wa upande wa pili, ili likitokea tatizo lolote huyu angalau hapa awe anakadiria kufuata, anamtizama huyu, akenda au sharukuu na yeye anarukuu, na ikiwezekana anageuka mubalighi pale bila ya kuambiwa na mtu yote, anatoa takbira kwa sauti kubwa huyu anayeyaona hapa, ili wale wenzake wajue kwamba sasa tunakwenda hatua gani.
Maana rukuu.
Lakini hizi zote zinategemea watu wanahudhuria madarsa au watu wanasikiliza madarsa. Manake kujaa kwa watu misikitini ni jambo moja, na watu kufahamu wanachotakiwa wafanye anapotokea mambo kama haya mle misikitini ni jambo jingine.
Tayib.
Hilo linategemea taaluma. Kama hivi anasikiliza kipindi hiki anasikia, au anakwenda kwenye madarsa anasikiliza, au masheikh nao wanatumia vyombo vya habari vizuri kuyazungumza haya, yanaweza yakafika. Manake taaluma si lazima mtu aje kwenye darsa tu. Ndio maana mpo nyewe watu wa habari. Kwa nini kuichukua hii kuifikisha kwa mtu ambaye hata hajafika kwenye nini, kwenye darsa, ili aweze kufahamu na ule wajibu wake wa kufanya wakati anapotokea mambo ya changamoto kama hizo.
Tayib.
Haya, kwa hivyo nafikiri hilo tumekwenda naye.
Naam.
Halafu Bwana Hamisi Ali ndio wa
Wapujini huyu sasa mwachi Makame sasa hivi
yule tusha wa Kikungwi.
wa Kikungwi huyu.
Huyu si ndio aliotuambia habari hiyo au alituambia nini huyu?
Huyu alikuwa Bwana Abdi huyu. Abdul Kadir huyu wa Mbuzini.
Sawa. Huyu swali lake lilikuwa habari ya kwenda akapewa mtu pesa kwenda kununua bidhaa.
Ndio.
Alipofika kwa bei aliyopewa na mnunuzi wake, mtu alompa pesa, akaipata chini ya hapo, akapatana. Elevyo yeye akapata kitu kifano kikapungua 10,000, yeye akapewa 200,000 kwa mfano, akaenda kanunua kwa 190,000. Halafu zile 10,000 akajilipa yeye kwa ile kazi bila ridhaa ya yule aliyempa zile pesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Hapa ndo penye maneno. Wala msile mali zenu nyie wenyewe kwa wenyewe Waislamu, isipokuwa ikiwa ni biashara na kwa maridhiano baina yenu. Unapiga mstari kwenye antaradhin, kwa maridhiano ndio kitu cha msingi, kwamba unaweza ukala mali ya mwenzio, lakini je, karidhika? Kama hajaridhika itakuwa dhulma. Sasa yule aliyekupa 200,000 kanunue, unamwambia bwana we, mimi nakwenda kununua, bei naijua kule 200,000. Hizi 200,000 ndio umeshaidhinisha tukununulie. Ikitokea je nimepata upungufu kidogo nichukue, chukua ile antaradhi. Lakini wewe umemwambia 200,000, alafu kwenda kule kwa kuta 150,000, halafu huku unakuja umemletea kitu kwa bei ya 200,000 na wewe umenunua 150,000 bila ridhaa yake. Hili ni tatizo. Na hili sana linawakuta madalali. Madalali wakati mwingine wanakwenda wanaingiza mpaka yule mwenyewe anafika mahala anashika kichwa anasema, kitu cha milioni 25 wameuza kwa milioni 50, imekuwa wao na mimi tumepata sawa sawa, mbali zile ambazo wamechukua kwa udalali. Sasa hapa pana mashaka kidogo, antaradhi. Na ndio maana kwenye biashara kubwa kubwa, ukiondoa hizi biashara ndogo ndogo, kubwa kubwa, wanachofanya kwanza, mtu kama anataka kuuza ardhi, anataka kuuza shamba, ni anatafuta watu wanampa maximum price, bei ya juu kabisa anaweza kupata iliyoko sokoni kwa kitu kile, na wanampa minimum price, bei ya chini anaweza kupata ikiwa soko limeshusha kile kitu. Halafu yeye mwenyewe sasa anajua kwamba hapa haiwezi kuzidi hapa na haiwezi kushuka hapa.
Hapa.
Halafu anaweka msimamo wake. Akishakuwa msimamo wake, kile cha juu tena kilichozidi anasema wache wale. Sijui umeelewa bwana Bakari?
Ndio, sawa sawa.
Lakini sasa inafika mahala inakuwa mwenye rasilimali hapati kuliko yule anayepita katikati, na yule mwenye kununua kule hapati kuliko yule aliyopita katikati. Unaona sasa mtu wa katikati anakula zaidi kuliko mwenye mali na kuliko mwenye kununua. Hili sasa linakuwa tatizo.
Tatizo.
Lakini kamwambia sikiliza, hizi 200,000 nakupa, nenda kanunue kitu fulani, ukikuta chini ya 200,000 kilichozidi chako. Hayo hayana matatizo kwa sababu anta radhin, kwa maridhi, kama hajapita, au angalau arudi amwambie bwana, nimekipata kule kwa shilingi 190,000, ile 10,000 imechukua mimi, haya basi.
Kwa maridhiano.
Ile ridhaa inaweza kupatikana mwanzo, inaweza kupatikana mwisho, lakini anta radhin, kwa maridhiano.
Maridhiano.
Ikiwa hapana maridhiano baina yao, hilo litakuwa tatizo, na mali hizi ndo zitakazotuletea taabu bwana Bakari siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe.
Tayib.
Unaona kwamba hapa wewe mjanja umewazidi wenzako maarifa, umewatia changa la macho, umekula katikati, yule hajui huyu hajui, lakini siku ya Kiyama zile zitasimama kukusuta zile, umetuchuma sisi kwa njia isiyokuwa ya ridhaa pande zote mbili.
Mbili.
Sasa hilo linakuwa tatizo.
Unaweza ukatumia kama hiyo ulivyosema Sheikh Salum kwamba kwa lugha ile iliyozidi nishachukua mimi. Maanake ukimwambia ile iliyozidi vipi, mara kama nrejeshe mwenyewe pesa yangu, lakini ile nishachukua mimi.
Ndio unatoa taarifa tu kwamba ulishachukua. Sasa kama ana migogoro aseme migogoro lakini naye atatazama kingapi ngapi hiyo iliyozidi yenyewe.
Sawa sawa.
Kama au bwana mimi kwenda kule nimekuta bei hii, lakini yule mtu namjua, memlilia hali na nimemwambia sasa mimi nakitaka mimi hichi kitu, kwa hivyo akanipunguzia 20,000. Sasa mmechukua mia zile 20,000. Sawa, hiyo imeeleweka, lakini papatikane maridhiano.
Maridhiano.
Na kiwango kikiwa kikubwa, nataka nikupe taarifa, maridhiano hayawezi kutokea. Lazima ile kiwango chenyewe kiwe ni kiwango ambacho yule bwana ahisi, yule mtu ambaye amekutuma ukanunue ahisi kwamba hilo hizo zinasameheka, hata mie pengine ningeweza.
Kumpa.
Unaona, katika mambo kama hayo.
Tayib.
Kwa hivyo maridhiano ndio jambo kubwa katika hayo, ili muondoe vinyongo baina yenu.
Yenu.
Halafu bwana Khamis Ali huyo Wa Mwambale.
Wapujini huyo. Wa Mwambale kaskazini, si Wapujini ule.
Mwambale bwana. Uliweka mwenyewe ukaambia hiyo kaskazini hiyo Mwambale.
Mwambale.
Anasema nini?
Wale wasiofunga kwa makusudi.
Ndiyo, kuacha kufunga kwa makusudi. Alafu watatubu vipi au kufutiwa dhambi kwao kutakuwaje? Tunasema makosa yanafanywa kwa bahati mbaya na kwa makusudi. Kosa linalofanywa kwa makusudi kwa upande wa dini lazima liombewe radhi au lifanyiwe toba yake kwa makusudi vile vile. Kama ulivyofanya kwa makusudi, na wewe utubu kwa makusudi.
Kwa makusudi.
Na pamoja na kutubu kwa makusudi, kinabaki khiari ya Mwenyezi Mungu katika kukusamehe na kuto kukusamehe. Sasa iseuze kwamba mtu kafanya dhambi kwa makusudi halafu hajatubu kwa makusudi, halafu ategemee tu kwamba atakuja mwanawe au mrithi wake afanye jambo ili dhambi ile ifutwe. Wapi? Kitu kama hicho hakipo. Kwa sababu nataka nikwambie, yule anayefanya kwa makusudi dhambi halafu akakaa kitako akatubu kwa makusudi hasa, natubu sasa, ya Rabbi nisamehe, basi bado kuna khiari ya Mwenyezi Mungu kumsamehe na kuto kumsamehe. Huyu ambaye kafanya makusudi na kwa makusudi hajatubu, halafu akae kitako mpaka afe, halafu aje mtu mwingine ndo amfanyie, linazidi kuwa more complicated, linazidi kuwa gumu. Hatukatishi watu tamaa kwamba wasiwafanyie watu toba na nini, lakini tunachosema lile jambo lina uzito na uzito wake.
Ndio wake
Kwa hivyo kama kaacha wasia na nini na nini, angalau inajulikana kwamba jamani, na mimi na madhambi yangu, nifanyeni hivi, nifanyeni, nisaidieni, nitoleni sadaka, niombeni radhi kwa watu, itakuwa naye ana makusudi ya kutubu huyu. Kwa hivyo alhamdulillah, iko angalau iko njia, japokuwa akachelewa mno, kwa sababu alitakuwa ayafanye mwenyewe.
mwenyewe
Lakini unamkuta mtu ndo kuna mkutu mtu kafa, kaacha mali, hajaacha wasia wa watu wamhijie, wala hakuonekana kuwa mtu mwema wa kupenda mambo mema, alafu watu wanachukua pesa zake wanakwenda wanamhijia. Unajiuliza hapa, kaweka wasia kuwa ahijiwe? Alionesha njia kuwa angepata fursa angehiji, au mwendo wake ulikuwa unaonesha kwa huyu mtu wa kupenda mambo haya, au alimradi tu mtafute namna. Sasa hizi kidogo hatuwavunji sana watu moyo, na wale watu wa taasisi za hija wanakasirika sana tukisema hivi, kwa sababu wao wanachotaka watu wahiji tu na wahijiwe watu ili wao wapate kufanya zile kazi zao. Lakini na sisi tuna balance vile vile kwa kusema kwamba lakini na mwenyewe yule mwenye kuhijiwa awe kaonesha njia ya kwamba yuko katika mambo kama yale ya kuhijiwa, hata kama ni dakika za mwisho za maisha yake.
yake.
Ala kula hali Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini ni nasaha tunapeana.
Tayib.
Haya, kwa hivyo tumefahamiana Bwana Bakari.
Naam.
Halafu huyu nani, Bi Habiba huyu Wakembe Samaki huyu anazungumzia habari ya kutelekezwa na mambo ya talaka na nini.
Bi Habiba wa Kiembe Samaki.
Ndo zile zile kesi zetu za kila siku zimo ndani ya jamii na hatuwezi kuacha kuzijibu kwa sababu hati zinajirudia kila siku.
Kabisa.
Hapana, hata kama zinajirudia kila siku, kwani hospitali wagonjwa wanapelekwa kila siku na magonjwa wakati mwingine ni yale yale.
Kila
Mbona madaktari hawasemi kwamba hatutibu? Kwa hivyo na sisi tutaendelea kufanya kazi tu hiyo hiyo ya kila siku. Tunachosema kutelekezwa kwa maana ya kutopewa huduma na mume, kutelekezwa na mume mathalan, kutopewa huduma, yani mume hakujali, hakusaidii kwa hili wala lile, kakuacha muda mrefu, haijawa bado talaka kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu ndoa ni kitu kimoja na suala la huduma ni kitu kingine. Wako watu wanafunga ndoa Bwana Bakari, lakini wanafika mahala hawahudumiani na ndoa inabaki. Mwanamke anajihudumia mwenyewe, anafanya kazi mwenyewe, anajilisha mwenyewe, na mwanamume anafanya yake, lakini ndoa bado ipo. Hatusemi zisiwepo huduma, tunasema kuto kuwepo huduma hakuvunji ndoa moja kwa moja, na kuto kuwepo pamoja mke na mume hakuivunji ndoa moja kwa moja.
ndio kwa moja
Yako mengi, wanaweza kuruhusiana kwenda kusoma huko, akaenda akafanya mtu PhD, akaenda akafanya taaluma, akaenda akafanya degree miaka 3, 5, 7. Hatupendelei mambo hayo, lakini yanatokea. Kwa hiyo tunachosema, mwanamke akiona ametelekezwa na hawezi tena kuendelea na ndoa hiyo kutokana na hali ya mume kuwa haonekani kujirekebisha, anazo sababu za kuomba talaka. Ende kwenye utaratibu wa kuomba talaka.
talaka.
Lakini kusema kwamba ndo automatic ishakuwa talaka, haiwi talaka. Kwa sababu mlipooana sharti hilo halikuwepo kwamba ikiwa atakutelekeza itakuwa manake kesha kuacha. Haiko hivyo automatic. Kwa hivyo lazima aende akafuate taratibu. Na moja ya hoja za kutaka aachwe ni hizo kwamba nimeolewa na muda mrefu sasa sipati huduma, huyu bwana hanihudumii, hanijali kwa lolote. Zikisikilizwa vizuri na ushahidi ukapatikana, atalazimishwa na sheria yule bwana kutoa talaka moja. Asipotaka itatoka mahakamani.
Ama ni talaka ama kuvunjwa ndoa, itategemea lolote litakaloonekana kwa mujibu wa sheria pale nafaa, lakini mwanamke atapata kutoka kwenye ndoa ile, lakini kwa taratibu. Katika mahakama zetu za makadhi hilo lipo. Kwa upande wa mashehe wa taasisi za Kiislamu, kwa upande wa Tanzania bara kama vile BAKWATA na nyingine zote zilizosajiliwa, upo utaratibu huo, ingawa hawamalizi ndoa wataipeleka mahakamani, lakini mahakama itasikiliza yanayotoka upande ule wa taasisi ya kidini na baadaye utapatikana suluhisho, afanye subira. Lakini kusema kwamba ni automatically talaka, hapana cha talaka ya automatic.
Na kwa kuongezea, manake umewahi kulizungumzia hilo, hata kama mfano kumtelekeza kwake haonani naye, amesafiri, hapati mawasiliano yake, pia kuna taratibu zake.
Tena mwiba uchome hapo ndipo tokea hapo.
Ndipo tokea hapo.
Naikumbuka Bwana Bakari nilisema kweli hiyo. Kwa hivyo madhali imeingia kwa makubaliano, basi muondoke vile kwa mfarakano unaoeleweka kwamba hapa kweli pametokea mfarakano wa namna, lakini sio kuchukulia tu kwamba huyu si mume wangu tena. Hiyo haipo. Na hata mwanamume kuchukulia kuwa si mke wangu tena pia haipo. Kwa hivyo si automatic.
Tayeb.
Haya, Bwana Yusuf huyu Yusuf Sitali au sinani
Yusuf Kitwale, Sitwale huyu bwana.
Sitwale. Sitwale manake usichukue kwa nguvu. Nafikiri usitwae manake. Lakini hilo ni neno la haja ya ndani. Kwa sababu ile mwambile, asikile, mtambile
Wanasema misamiati ya zamani.
Lakini pia ni lahaja ile le pale.
Ala.
Mwambile manake mwambie. Mwambile asikile, yani mwambie asikie. Sio asikile hicho chakula, mwambie asikile, yani mwambie asikie.
Asikie.
Ile e inakuwa le. Kwa hivyo sitwale manake sitwae.
Usichukue.
Na kutwaa ni kuchukua. Lakini tunatafsiri jina la mtu, tumwache Bwana Yusuf Sitwale.
Na.
Anakuja kutuambia wa wapi huyu? Wa Rukunda, Mwembe Rukunda.
Shauri. Mwembe Rikunda.
Anazungumzia habari ya hayati sala, mapambo ya sala. Wanavyuoni wa fiqh wamegawa vitendo vya sala katika mambo makubwa matatu. Wamesema kuna arkan, nguzo, halafu kuna sunan na kuna hayati. Zile sunan ndio wamezigawa kwamba ni abaadhi na hayati. Yaani kwamba sala ina nguzo, nguzo ukiziacha ile sala yenyewe imebomoka. Tuseme kama nyumba vile, useme nyumba lazima iwe na ukuta, iwe ina paa, si iwe na nini Sasa ukiviondoa vile hatuiti tena nyumba hapo, hapana nyumba, pana gofu hapo. Lakini alafu kuna sunan, zile sunna zinazotengeneza ile sala ikaimarika vizuri. Sasa zimegawika katika mafungu mawili. Kuna abaadhi ambazo zinakuwa na nguvu zaidi, zinakuwa ni sehemu ya ile sala yenyewe. Halafu kuna hayati, mapambo. Yaani hizi kama vile kufunga mikono, kuachia, kutoa kidole wakati wa shahada, kuitikia amin, salamu kutoa zote mbili, na mambo kama hayo. Hizi ile salamu zote mbili inakuwa ni sunna, lakini mengine ni hayati, kuweka vidole kwenye magoti wakati wa kurukuu, kugusisha vidole chini wakati wa kusujudu, na kukaa tahiyatu, namna kukunja mguu mmoja tahiyatu ya mwanzo, tahiyatu ya pili, zile zote zinaitwa hayati. Yani kwa maana nyingine ni urembo. Ni kama vile kusema kwenye pilau tuseme kuwe na hailiki, mdalasini, pilipili manga, kwamba vikikosekana hivyo hakuna pilau. Iko pilau bubu inakosa mpaka nyama. Lakini tunachosema hayati ni mambo yanaifanya sala iwe ina hadhi zaidi, na kwamba ukiyaacha yale hadhi ya sala inafanyaje? Inapungua. Lakini si kwamba sala inabatilika, si kwamba sala inabatilika.
Inabatilika.
Na ukiviacha kwa maksudi vile vipambo vya sala, halafu huna sababu yoyote ya kuacha, lazima swala kubwa watu wajiulize, kwa nini sasa umeviacha wakati ulikuwa huna sababu ya kuviacha?
Ya kuacha.
Kwa hivyo hizi hayati sala. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi ambao wanaingia kwenye mizozo katika sala wanakuwa ni wale ambao wanagombania hizi hayati. Sasa ukuta mwingine anafunga mikono, mwingine hafungi mikono, ambayo ni hayati kufunga mikono. Na hawa wafungaji, mwingine anafunga kwenye kitovu, mwingine anafunga kwenye moyo, mwingine anafunga kwenye kifua, mwingine anaikaribia shingo kama tai vile. Sasa hizi zote ni hayati hizi. Waliosoma hawagombani kwenye hizi, walioelimika vizuri kwamba wanajua hizi ni hayati, akikaa hivi kaa hivi sala imesihi. Mimi sikubaliani na mkao ule, nakubaliana na mkao huu, lakini sala imesihi, kwa hivyo hana mgogoro nayo. Kutikisa kidole kwenye tahiyatu, kwenye shahada ile, na mwingine anatikisa hivi tunaita mkia wa mjusi, mwingine anatikisa hivi Bwana Bakari tunaita wipers za gari za kufuta maji, mwingine anatikisa hivi utafikiri antena anazungusha, mwingine anatoa mara moja tu na kurudisha, na mwingine hata hakitoi kabisa kile kidole. Lakini hawa wote bado wako kwenye hayatu sala, wala sala yao haijaharibika.
Ijaribika.
Hata ile kutikisa kidole, japokuwa kusema sasa anacheza cheza huyu, lakini wanazuoni wote wanasema harakati za kiungo kidogo hazibatilishi Sala ni kama mtu unasali alafu ukionja mchuzi hapa kinacheza kwa baridi, pengine mvua imekupiga sana hapa zinacheza cheza, au kuna wengine jicho kila wakati linamwasha na fumba na kufumbua, bado sala yake imesihi, kwa sababu zile harakati za kiungo kidogo, hajafanya harakati za kiungo kubwa kama mkono kunyanyua wote na kuushusha, labda shingo kulipeleka huku, zile ni harakati za kiungo kikubwa. Kwa hivyo hizi hayati zinaingia kwenye harakati za viungo vidogo, na kwa hivyo kwa wale wanaozikubali hayati hizi na wale wanaozikataa mapambo haya na mapambo yale, bado wote wanabaki ndani ya sala ile ile moja. Na ndio maana tunasema Waislamu wanaweza kusali pamoja, pamoja na tofauti zao hizi za mikao katika sala na ufungaji wa mikono na vitu vingine vyote, bado haijabatilisha sala. Na ukienda kimadhehebu ndio utaona kuna madhehebu wanapendelea hayati hizi na kuna madhehebu hawapendelei hayati hizi. Kwa mfano katika dhehebu la Shia, Bwana Bakari, inapendelewa kunyanyua mikono katika kila kitendo. Ukiifunga sala ananyanyua mikono, ingawa haifungi mikono lakini ananyanyua, Allahu Akbar, anakwenda chini. Akirukuu anafanya hivyo, akinyanyuka anafanya hivyo, akisujudu anafanya hivyo, akikaa baina sijida mbili anafanya hivyo, na hata akitoa salamu anafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo yeye ni kuzipeleka tu moja kwa moja. Sasa ukija kwa dhehebu la Ibadhi hawanyanyui mkono hata mahala pamoja ndani ya sala. Ukija kwenye madhehebu ya Shafi kuna baadhi ya vitendo wanavinyanyulia mikono, baadhi ya vinyanyulii mikono, lakini yote yale bado hayajavuruga sala wala kuiharibu sala.
Mikono.
Nyote mnaweza mkasali pamoja, kila mmoja akaenda na upambo wake. Si unaona kwamba kuna Wahindi wakipika pilau, baadhi ya Wahindi kule mjini wanatia na karafuu ndani ya pilau, kunakuwa na karafuu. Sisi hata huko Pemba kwenyewe pilau kutiwa karafuu ni nadra sana. Wako wanaotia karafuu, lakini ni nadra sana kuona inatiwa karafuu.
Karafuu.
Wako wengine chai wanaichanganya na tangawizi kidogo, wengine na mdalasini kidogo, wengine na iliki kidogo, wengine chai washati ya majani, basi ishatosha. Sasa kila mmoja na namna yake, lakini sote tunapika chai, sote tunapika pilau, yale ni mapambo. Sasa tusigombane kwenye mapambo, tuvumiliane. Huyu kapamba hivi, huyu hajapamba hivi, lakini sala kimsingi ni ile ile moja. Tumefahamiana?
Naam.
Na ukimwona mtu anakuza sana migogoro kwenye maeneo haya mapambo, ujue uwezo wake wa kuifahamu ile sala bado ni mdogo, na kufahamu dini ya Kiislamu vile vile hatimaye utakuwa ni mdogo. Ndio maana anagombania mno katika mambo madogo madogo kama haya.
Alikuwa na swala la B au la pili, lakini linafanana fanana na hilo, hiyo mambo ya kunuti, ile kunyanyua mikono, mara wengine wananyanyua, wengine hakunyanyua, wengine ipo, wengine haipo. Naona ina
Kunuti kidogo ina mzozo zaidi kuliko haya mengine yote tuliyosema. Na ndio maana akawa kweli ana swala B kama ulivyosema, hilo ni B, kwa sababu kunuti inakuwa kama ni specific case, kwa sababu hakuna Muislamu mwanachuoni aliyetulia akili yake sawa sawa akasema kwamba kunuti haijawahi kufanyika ndani ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kwamba Mtume sallam aliwahi kuleta kunuti ndani ya sala, tena ni sala hizi hizi za faradhi. Sasa kama Mtume aliwahi kufanya kitendo hicho ndani ya sala, kitakuwaje kinabatilisha kilichowahi kufanyika ndani ya sala ya Mtume sallam? Kitabatilishaje sala? Hakibatilishi sala. Kunuti haibatilishi sala kwa mtu yoyote aliyokuwa na elimu iliyotulia. Kunuti haibatilisha. Kama Mtume alifanya kunuti ndani ya sala ya faradhi na masahaba wakamuona bila ya ubishi wowote, basi kunuti haibatilishi sala.
ya faradhi tena.
Lakini mjadala wetu kwa wanazuoni uko hivi kwamba kunuti inafanywa kwa mazingira maalum au mazingira yoyote hapo.
Mjadala uko hapo.
Sasa Mtume salam kunuti alizozifanya zilikuwa ni za majanga katika mazingira maalum, kama vile alipowapelekea watu fulani walimu sita wa kufundisha Qur'ani, sijui wanane wale, wakawaua karibu wote, mmoja sio alipona, wote waliwaua. Sasa Mtume akakasirika sana, lile lilikuwa janga kubwa sana. Kwa hivyo akawa analeta kunuti tena kuomba Mwenyezi Mungu awatie adabu wale waliokuwa wamewaua walimu wake aliowatuma kule kwenda kufundisha. Kwa hivyo si kwamba hakufanya, kafanya. Lakini je, ni maalum kwa ajili ya sala alfajiri? Ni maalum kwa ajili ya 15 za mwisho za Ramadhani? Au ni maalum kwa ajili ya witri tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika 10 la mwisho? Au huko sasa ndo kwenye mijadala.
Mjadala
Kwa dhehebu la Shia kunuti unaitia katika sala yoyote, ikiwa ya fardhi, ikiwa ya sunna, unavyotaka lakini wao ni kabla rukuu wanaleta. Katika madhehebu ya Shafi wamesisitiza kunuti katika sala ya alfajiri rakaa ya pili baada Ya kurukuu.
alfajiri.
Umenifahamu?
Naam.
Hao wengine wanasema tusubiri majanga na matatizo ndo tusome nini?
Kunut.
Kunuti. Lakini kusema kuwa makunuti inabatilisha sala kama kunuti, hakuna hoja sana ya msingi. Wako wanasema hakuna hoja ya msingi kwa sababu imefanyika ndani ya hiyo sala. Hakuna kunuti iliyofanyika nje ya sala, zile za dua nje ya sala, lakini kunuti iliyofanyika ndani ya sala. Sasa kama imefanyika ndani ya sala haibatilishi sala. Lakini je, ifanyike kwa majanga tu au ifanyike katika sala yoyote au ifanyike katika sala ya alfajiri tu? Hapa ndipo ambapo wanazuoni wanapishana. Hasa wenye misimamo mikali, akifika mara akimkuta mtu ana kunuti alfajiri anatoka. Wenye misimamo ya wastani anaachia, hanyanyui mikono tu kuitikia ile amin. Na wengine anasema nikiwakuta wanaleta kunuti nitafata, nikiwakuta hawaleti nitafata. Ndio mie mmoja wapo. Mimi nikikuta unaleta kunuti na kwenda na wewe, nikikuta huleti kunuti na kwenda na wewe, kwa sababu sijaiona kuwa fardhi wala sijaiona kuwa inabatilisha sala. Sasa mimi na tatizo gani? Lakini na yule ambaye hanyanyui mikono akakaa hivi, si lazima, kwani kiombwa dua kunyanyua mikono ni sunna, si faradhi vile vile. Kwa hivyo hata kama hajaitikia amina wala hajanyanyua mikono, sala yake haijabatilika. Wallahu a'lam.
Tayib. Ndio tumemaliza katika awamu yetu ya kwanza.
Inavyoelekea
Ndio ilikuwa mwisho bwana. Tupate ujumbe alafu tutakaporudi tutaingia katika awamu ya pili.
Changamoto leo.
Bwana pia nimebreki kwa wewe ikiwa muda wako umefika.
Ndio.
Nimefika. Mimi nishaenda.
Maana saa 4 hiyo na dakika 10.
Sasa umefahamu vizuri, asante. Umepata kidogo kitu eh?
Asante. Nitakuja.
Kwani nakwenda live hivyo?
Live ipo live Sheikh.
Live
Hii hapa.
Bwana Bakari wewe unamjulia, umemsoma wewe?
Wangu huyu.
Ala wako wewe wako.
Kitu live hiki.
Subiri nione hiyo picha tu.
Live mwalimu.
Ala.
Sheikh.
Na bado kule inakwenda eh?
Au kusha stop sasa hivi.
Kule au kwani uko inakwenda haina delay hata kidogo kule.
Haina delay.
Kule ipo huko tena.
Ipo limeshakuwa live hiyo. Mimi naelekea shamba leo Sheikh.
Haya bwana, TV gani?
Hii Bakari na Asia Sheikh Maalim yote iko live.
Na Sheikh
Ala zote.
Yote mbili.